You just have to come and help me. Gari yangu imekataa kuwaka kabisa na sijui tatizo itakuwa ni nini, lakini betri inaonekana iko sawa kabisa.
Ngoja nimalize kuoga.
Ah, no, honey, siwezi kukusubiria kwa sababu nina haraka sana. Nina vitu vingi sana vya kufanya. Sasa hivi nikichelewa vitu vingi vitakuwa vimestop. Let me see if I can see the number here. Fundi umeme, fundi ujenzi, okay, fundi magari this one. Wewe, hivi unajua unaongea na nani? Unaongea na mke wake Kanijo. Do you hear me? Kwa hiyo muda wote ulikuwa unatembea na mume wangu, si ndio? If I catch you, malaya kubwa wewe. Hello? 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 Nishukuru Mungu kunichezea kwa mwanaume, si ndio? Okay. Now I know.
Alete simu tumpigie fundi. Lete simu tumpigie fundi.
Wewe Kanijo. Hivi kumbe mimi muda wote nimekuwa mwaminifu kwako. Kumbe wewe hauko hivyo, si ndio Kanijo? Una ujinga unaonifanyia, si ndio?
Wife, mbona sikuelewi? Wewe si umeniambia gari yako na matatizo?
Unaelewa kabisa? Unaelewa kitu ambacho naongea, si ndio? Kumbuka nimekuvumilia mambo mangapi wewe Kanijo wewe. Leo hii wewe ni ukwenda kumnunulia mwanamke gari, alafu kwenye simu yako eti unamsave fundi magari. Wewe Kanijo wewe. Ha?
Wife, inawezekana kama mitandao.
Eh?
Siku hizi mitandao inaingiliana, sio mizuri.
Eh, mitandao. Look at me, Teresa. Do I look like stupid to you or stupid like you? Eh? Nataka uniambie huyo mwanamke ni nani? La sivyo umeshaharibu amani ya humu ndani. Na kuanzia leo, utanijua mimi ni nani?
Wife, tushughulikie kwanza gari yako ipone.
Eh? Sitaki kusikia ujinga wako. Wote unaoniambia, unanielewa? Nataka uniambie mwanamke nani mpaka ukamnunulie gari. Unanielewa vizuri?
Wife, kwa sasa naona umekasirika. Hatuwezi kuelewana kabisa. Punguza Mungu alituongee kwa kituo.
Kwa hiyo unaelewa kabisa ninachokiongea hapa, si ndio? Unaelewa kabisa ninachokiongea hapa? You. Do I look short like you or what? Unaona hii? Nataka uniambie majibu ya unanielewa? Ukirudi humu ndani. Unipe majibu, unaona hii? Na kuanzia leo umeshaharibu amani humu ndani. Unajifanya wewe mjanja. Kwanza tokea hapa.
Utaniua mke wangu.
Wewe! Wewe! Na ukirudi basi kama utanikuta. Unanielewa? Unanielewa ninachokwambia? Ukirudi siku kama utanikuta hapa ndani.
Halo?
Hello Jeni, mambo? Uko wapi shoga yangu? Yaani huko ATM imechema bila kiwango. Mtu mfupi kafanya mambo ya ajabu, mambo mazito. Uko wapi tukale raha?
Shoga yako nina majanga. Yaani hapa nipo kwenye mikopo huku. Kuna mwenzetu mmoja akatoweka. Kwa hiyo vitu vyetu vyote vinaweza kwenda kutaifishwa nyumbani kwa ajili ya kufidia mkopo wake aliochukua.
Jeni, hebu achana na masuala ya kulalamika. Wahesabu hao wote wenye madeni. Nakuja sasa hivi kuja kuwalipia. Nachokitaka mimi nije kuchukua tukale raha. Wakati ndio huu shoga yangu, tuanze tukale ujana. Umenisikia? Fanya haraka.
Kweli Rosie? Oh my God, utakuwa umetokoa sana rafiki yangu.
Maanake mimi ndo nilikuwa mdhamini, kwa hiyo vitu vyangu vyote vingechukuliwa na hata pesa yangu yote ya bima ingepotea kwenye deni hilo.
Nimesema hivi, sasa hivi natia timu. Sawa sawa, kamilisha hilo zoezi na kuja faster.
Okay, poa.
Naam mama, mbona unaonekana unalia, uso umesawajika vipi? Tatizo nini mama?
Baba, nimekuita hapa ili unishauri kitu gani cha kufanya.
Naam.
Nimeishi na mume wangu kwa vipindi vigumu sana. Sikutegemea kama anaweza kunifanyia kitu kama hichi. Hivi nimeshafanya uamuzi wa kuondoka. Ila nataka unishauri kitu kimoja. Niondoke sasa hivi akiwa hayupo, au nimsubiri arudi anione wakati naondoka?
Sasa hapa sijakuelewa. Umeniita ili nikushauri au unataka nikusapoti kwa kile ulichoamua?
Nimekuita ili unishauri.
Basi kama umeniita ili nikushauri, ushauri wangu we usiondoke. Kuondoka hapa we sio suluhisho.
Sasa baba, pamoja na yote alionifanyia, hivi unajua Kanijo amenifanyia nini baba? Kanijo amemnunulia mwanamke mwingine gari. Gari baba. Yaani mimi nakaa humu ndani naishi naye, vitu vyote ambavyo tunatumia ni vya kwetu vyote, kuanzia magari, kila kitu vyote ni vya kwetu sote. Lakini amemnunulia mwanamke mwingine gari. Si hana mapenzi na mimi kabisa sasa hivi. That's why amefanya kitu kama hicho.
Unajua mama, tofauti kati ya mwanamume na mwanamke ndio inapokuja hapo. Mwanamume akimgundua mgoni wake atafanya kila njia kumkomesha na kumshikisha adabu. Lakini mwanamke akigundua kwamba mumewe ana matatizo, yeye anasusa. Kususa mama sio suluhisho. Yaani hii ni sawa sawa na biashara, muda wa kupata faida wewe unaachia tu biashara kiasara hasara namna hiyo. Hakuna kitu cha bure. Kitu kimoja peke yake ndio ambacho watu wanapewa bure bure tu. Mirathi peke yake, kwa sababu kwenye mirathi mwenyewe mwenye mali keshakufa, nyinyi mliobakia mnachukua tu. Usikubali, pambana. Pambana mwanangu.
Natakiwa nipate sehemu ambayo imetulia kidogo na sehemu ambayo itakuwa na utulivu ili niweze kuzitumia hizi pesa vizuri, lakini sitaenjoy peke yangu. Nifanyeje Mungu wangu? Okay, nakumbuka. Halo Jimmy, mambo mzima? Nilikuwa tunaweza kukuona sasa hivi nyumbani kwangu uje. Okay, bye. Afadhali sasa naweza kutumia pesa zangu vizuri kabisa.
Jamani, tuleni bata, tuleni starehe. Sio kila siku tu tunachanga changa tu hela tu tunawapa. Amekuwa nani hawa jamani eh?
Jamani, tulipe kwanza madeni ya watu. He, we vipi?
Yaani nyinyi hapa mlipokaa nayo mazungumzo mnayoongea hayaendani. Unajua? Kunyweni bia. Mna kazi ya kuzungumzia madeni, madeni ndio ameleta hapa. Eh? Yaani nawashangaa. Hamjui kama mchezo pesa. Tumieni hela.
Sio vizuri lakini.
Unamuonea huruma yule ni bibi yako.
Amekuwa babu yako yule.
Shoga yangu, mbona unatutia aibu?
Yaani mimi mnanichoshaga. Unaongopa. Nilitaka kumbutua nyumbani kwangu hajawaambia.
Ah, soko.
Nilitaka kumbutua.
Shoga yangu, muone huyu. He, mbona unataka kukimbia?
Haya, mashindano baya nini? Unaenda wapi? Sikilizeni, mimi sikuja hapa kumdai mtu yoyote yule. Na kuanzia sasa hivi yoyote kati ya nyie ambaye anadaiwa na mimi, basi nishamsamehe.
Achiolile kachiola. Mule mule. Cheza pesa. Shama makelele. Hapana chezea Malkia Rose. Karibu. Bandera, lete tano za baridi. Karibu Malkia.
Naona meza yenu nyeupe. Mudomo. Waongezee na bili yao nipe.
Changamka. Hapana chezea.
Toto dogo pesa nyingi jamani.
Hapana chezea Malkia Rose. Mtoto mweupe.
Oh, welcome home, darling. Come babe, come. Come. Come please. Sikia nikwambie. I want you to forget everything that happened this morning, okay? Hmm? Nataka usahau kila kitu kilichotokea asubuhi ya leo. Sawa mume wangu? Hmm?
Asante sana wewe. Hata mimi nimekaa nimefikiria. Nimeona sikutenda kabisa jambo la maana. Natakiwa tukae chini na kujadili kwa nini tulikuwa tunagombana.
No, honey, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Tutaongea hayo yote baadaye. Muda utafika tutaongea, okay? Kwa sasa hivi nahitaji kuwa karibu na wewe mume wangu. Sawa? Na tusahau kila kitu ambacho kimetoka, kwa sababu kitu kidogo kimetufanya tuonekane kama mtu na adui yake, kitu ambacho sikipendi kabisa jamani. Hmm?
Nashukuru sana kwa kuliona hilo. Kama umeona kukaa chini na kuondosha tofauti zetu mimi na wewe. Nashukuru sana.
Okay darling, sasa nahitaji usiku wa leo uwe siku maalum kwa ajili yako wewe na mimi, okay? Na siku zote ibaki kwenye kumbukumbu yetu. Sawa mume wangu? Come. Come darling. Come. Come honey. Don't worry, come. Hug me.
Hivi inawezekanaje mtu kagundua kosa kama lile halafu amebadilika ghafla? Hii haiwezi kuwa mtego. Haiwezekani kuwa ananitegea kunifanyia kitu kikubwa zaidi. Hapana, lazima niwe na akili timamu. Niko,
Naam bosi.
unajua siku mbili tatu hizi simuelewielewi kabisa mke wangu. Sasa kuna kitu kimoja nataka ukifanye.
Ndiyo bosi.
Mimi nitatoka. Ila mke wangu akithubutu kutaka kufanya jambo lolote lile, yanataka wewe uwe wa kwanza kabisa kunipigia simu, sawa?
Sawa bosi. Mimi nitachukua hatua kwa jambo lolote lile na kazi nitaifanya kwa akili ya ziada bosi.
Sawa sawa. Na ukifanya hivyo, yani nitakupa zawadi kubwa sana, utaikumbuka maishani mwako yote.
Asante sana bosi. Bosi, katika watu wewe ni mtu na wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa kweli bosi, mimi na pia haki ya Mungu alai. Chochote kile kitakachoendelea hapa bosi, mimi nakupigia simu. Na hata nikiwa kule nje kule, akaniita tu niko, naanza kukupigia simu kwanza bosi wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Haya bosi, mimi nashukuru zaidi bosi.
Sawa.
Asante sana bosi.
Baby, simu yangu inaita.
Pokea si yako.
Halo. Kimetokea nini? Okay, nakuja. Nakuja sasa hivi. Baby, nimepata simu ya dharura ya kikazi, nalazimika kuondoka sasa hivi.
Nachoka mpenzi wangu. Sawa, wai. Nenda.
Ila kama kuna lolote utanicheki kwenye simu. Dokta, mke wangu anaendeleaje?
Unfortunately, mkeo pressure yake imeshuka sana. Sana.
Na ili mzee alifuata nini hapa hivi?
Mimi niko kama jirani kwa sababu ameugua pale na mimi niko jirani, nikaenda jirani tu. Wala sio kingine.
Anyway, sasa kutokana na hali yake jinsi ilivyokuwa, nimempatia dawa, lakini still mnatakiwa kuhakikisha kwamba mnampatia vitu vingine vya ziada ili kuhakikisha kwamba pressure yake inaongezeka kwa wakati. Kwa mfano kahawa. After all, mkeo amenieleza vya kutosha kuhusiana na mzee Maringo hapa, na ametaka kwamba yeye ndio analeta kahawa kwa wakati. Ama sijui unaonaje hilo?
Kwa hilo halina tatizo kwa sababu mimi niko pale jirani, nitakuwa nampelekea kahawa mara kwa mara. Hamna tatizo hilo. Hilo hata tatizo hapo.
So kwa sasa nadhani mnaweza mkamchukua tu na mkaenda naye nyumbani. Ila hakikisheni kwamba mnazingatia hili. Sawa? It's okay.
Umependezaje?
Usiniambie kama watoka.
Mama, umekuja muda mbaya, mimi natoka. Shikamoo.
Marahaba. Ngoja nikwambie kitu Rozi. Asilimia kubwa ya wanaume huwa wanapenda wanawake watulivu. Hususan mwanaume akikuhudumia kila kitu chake. Akitembea akirudi amekukuta nyumbani. Kutokana na gharama anazokuhudumia, wewe saa hizi unaenda wapi?
Mama, na muda mrefu sana sijaonana na mwenzangu. Naenda kwa Jimmy.
Jimmy? Huyu ninayefahamu mimi. Rozi, akili yako inafanya kazi kweli? Hivi una akili timamu kweli wewe? Jimmy huyu ambaye hana kitu. Hebu nikwambie kwa miaka yote ambayo umeishi naye kakufanyia nini wewe? Rozi? Rozi wewe? He?
Mama, hakuna kitu mimi binafsi sipendi kama kuitwa kimada. Narudia tena mamangu, sipendi kuitwa kimada. Kanijo ni mtu mwenye familia. Ana mke wake mzazi wangu. Eh? Ametoka hapa sasa hivi. Tumekaa hapa hatuna raha, akapigiwa simu mbio mbio. Yaani sipati kile kitu ambacho mimi nakitaka mzazi wangu. Hebu naomba mimi nitafute maisha yangu.
Upendi kuwa kimada. Hivi ngoja nikuulize. Ni wangapi katika hii nchi ambao wanaishi kama kimada? Umeona anahangaika? Wangapi wanakuwa nyumba ndogo katika huu mji na bado wanaendelea na maisha yao? Kwani wewe shida yako ni nini? Yako sana kuendea? Hebu niangalie kwanza mama. Bila yeye mimi ningekuwa hivi. Kwa nini unashindwa kukumbuka tulikotoka wewe? Wewe mtoto wewe. Naongea hapa mimi kama mzazi. Rozi? Rozi?
Mama. Kama kwa haya ambayo naongea itakuwa ninakukosea, basi naomba niendelee kukukosea.
Eti.
Lakini mama, siwezi kumwacha Jimmy kirahisi hivyo. Wakati mwingine basi mama, nisikilize na mimi niondoke. Ah, twende kwa Jimmy.
Hello?
Hello Jimmy. Niko hapa nje kwako, naomba kukuona sasa hivi.
Kwa kweli hatuweza kuonana manake niko mbali kidogo na nyumbani.
Jimmy, just tell me where are you? Mimi nitakufuata popote pale ulipo.
Hivi kwa nini unapenda kuingilia starehe za watu na kuzitia madoa? Kwa nini usituache?
Tuendelee na starehe zetu na ufanye maisha yako.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mpenzi wa Jimmy na kaa ukijua hilo bibi. Kuanzia sasa tuache tufanye starehe zetu. Please. Usiende tupigie simu, chukua na starehe zetu.
Hello? Hello?
Kwa hiyo shida yako kuniona tu, sio? Sasa umefurahi eh?
Kwa sasa unatakiwa kuangalia sana hali ya mkeo. Hilo tutaliongea muda wake ukifika.
Halo. Okay, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Sasa nimepata simu ya kikazi. Nalazimika kuondoka na kuacha na mke wangu kwa leo tu. Nikirudi sitaki nikuone hapa.
Sawa, wewe nenda tu, utamkuta mke wako yuko salama.
Baba, unahisi itakuwa imesaidia?
Imesaidia kidogo, ila kazi bado ipo.
Hello? Ah, mshikaji wangu Stanley umerudi? Yaani kwa kweli nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza nawe Stanley. Okay, sawa basi nakuja sasa hivi. Okay, asante. Okay. Ah! Mkubwa Stanley, yaani umerejea kipindi mwafaka kabisa.
Stop hapo hapo. Yaani wewe ni mtu wa kutaka kunifilisi mimi? Eh? Na isitoshe basi, watembea na mpenzi wangu. Eh?
Ah, Bwana Stanley, mbona sikuelewi? Au kuna wapambe washakuletea maneno?
Mimi hakuna mtu yoyote anaweza kuniambia kitu. Mimi natumia sana akili yangu. Nadhani hilo ulitambui. Usinione mimi mjinga. Kipindi nimekuacha wewe huru, basi nilikuwa nimeweka watu wa kuchunguza wewe. Eh? What? Isitoshe, ujue kuna watu wengine wanaenda gym, wanaenda kutengeneza miili yao, wanaenda kujiweka safi, eh? Viungo kidogo viwe laini, lakini wewe unatumia gym yako kwa kutongoza wanawake za watu. Isitoshe, inaelekea unaringia ka superstar kako, eh? Nakwambia full data, kila kitu nafahamu.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Stanley, lakini mimi kila kitu ambacho kwa unaniagiza nifanye, nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Lakini kwa hichi kilichotokea, hebu tuketi basi tuongee kidogo.
Unasema? Unasema ukae na nani chini? Hivi kwa mwanamume rijali kabisa akae chini azungumze na wewe baada ya kutembea na mke wangu, eh? Yaani kutumia hela ambazo nilikuwa nakutumia wewe, una spend tu, unakula good time tu na mke wangu, eh? Kweli, yani kweli inawezekanika hiyo? Sasa mimi nataka kusemaje? Eh bana, nilikuwa nakuchukulia wewe ni rafiki yangu wa damu, eh? Nilikuwa nakuona una thamani kuliko hata ndugu yangu. Lakini wewe ni mtu kula kunifanyia hivi. Kweli kaka, hivi? Ah. Nachosema hivi, tuachane kwa wema tu bila ubaya wowote. Naomba funguo zangu. Nikabidhi funguo zangu. Alafu baba, kama utataka kuendelea na ule mwanamke, ah, hiyo ni hiari yako. Hilo mimi halinihusu tena.
Sawa Stanley, lakini mimi siongei kwa kujitetea. Kweli siku za mwanzo nilikuwa namuona Dina ulivyonituma nimpelekee pesa. Lakini baada ya hapo ndugu yangu Stanley, mimi kila nikimpigia simu Dina nilikuwa simpati. Baadaye akaamua kuzima simu kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa simu yake haipatikaniki, si ndio maana yake?
I swear to God, hapatikani. Hapatikani Stanley.
Sasa wewe ujue nataka nikuonyeshe kitu. Nishakwambia mwanzo kwamba mimi kuna watu nilikuwa nimewaweka wakuangalie. Eh? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi sibahatishi, eh? Wala sipepesi. Mimi niko makini sana. Eh. Hey. Kwa hiyo kuniambia huyu ni nani? Eh? Eh, mnajilia raha zenu tu. Kwa hela zangu mwenyewe nilizotuma. Kaka alikuwa hapatikaniki, unasema alikuwa hapatikaniki ukaribu wote huu. Kweli mke wangu kweli kabisa unamshika hivi. Hebu angalia tena. Kaka.
Jimmy, umefuata nini hapa?
Rosie, nimegundua kosa langu na nimegundua kwamba ni mpenzi wangu wa kweli. Nimekuja hapa kuzungumza na wewe.
Hivi pamoja na kwamba ulimpa simu mwanamke wako akanitukana awezavyo, akanidhalilisha na kuniacha mtupu, leo hii umekuja hapa na kuongea maneno kama hayo.
Rosie, hebu nipe nafasi ya kunisikiliza. Nimeshakwambia kweli nimekosea. Sawa sawa. Na nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kukuomba msamaha. Hebu naomba tuache yote yaliyopita, tugange yajayo Rosie.
Una kitu gani sasa cha msingi ambacho kitanishawishi mimi niendelee kusimama hapa kwenye nyumba yangu nikusikiliza wewe?
Cha msingi Rosie kwamba mimi nakupenda sana. Na hata wewe mwenyewe ukisema na moyo wako utaligundua hilo. Sawa sawa. Na ndio maana nasema kwamba nimekuja hapa kuomba msamaha na nipo kwa ajili hiyo. Eh? I mean Rosie kwamba I'm sorry.
Usinipigie magoti. Ngoja nijiandae twende kwako tukaongee. Lakini kaa ukijua kwamba ulinichukiza sana. Uliniumiza mno. Nisubiri.
Okay.
Baba, mimi mbona siumwi, naendelea vizuri.
Mama, nimemsubiri Rosie sana nyumbani kwake na simu yake haipokelewi kabisa, na nikiwa hapo hapo amenitumia message kwamba wewe unaumwa na yeye yuko huku.
Amekutumia message? Basi inawezekana message imetoka kwa mtu mwingine.
Mama, ni Rosie kabisa, simu hii hapa, ujumbe uko humu ni Rosie. Au macho yangu yana makengeza, labda sijui. Labda macho yangu yana makengeza. Mama, kama kuna kitu unakijua naomba uniambie mapema, kila mmoja achukue ustaarabu wake. Maana sielewi elewi hapa. Naona kama nachanganywa, sielewi kabisa.
Baba, usiongee hivyo. Mi Rose binti yangu nitajua jinsi gani ya kuongea naye. Naomba usichukue maamuzi. Umenielewa babangu?
Okay, so Jimmy, from now mimi na yeye tunafanya kama vile mambo yote yale ya nyuma yamepita. Yeah? And tuanze maisha mapya. Sitegemei tena wewe uje uniumize mimi.
Rosie, nikikwambia kwamba jambo halitoweza kujirudia, hujua haliwezi kujirudia. Niamini hivi Rosie wangu.
Anyway, and you told me kwamba gari yako sijui ina matatizo mbovu.
Yes.
Kesho njoo nyumbani pale kuna gari nitakupa kwa ajili ya wewe kutembelea.
Lakini Rosie, ili gari ambalo tumekuja nayo leo ndio lina adha kutumia mtoto wa kiume. Unaonaje ukaniachia hilo?
It's okay, mimi sina shida, ondoa shaka. Nachokitaka wewe, yani ni uwe na heshima, uheshimike. Kila unapopita watu wasema mwanamume wa heshima kapita.
Naam.
So, njoo nyumbani uchukue unachokitaka.
Thank you. Okay, bye.
Take care.
All right.
Odi. Odi, odi, odi.
Una shida gani mzee?
Nina shida? Mimi sina shida. Wewe umeona kwani nina kopo la kuombea hela mimi mpaka unasema habari na shida? Mimi sina shida.
Yaani unajua mzee wangu sikuelewi kabisa. Umefika hapa, umegonga mlango, nimekufungulia kwa usalama tena wenye amani tena kabisa. Lakini hautaki kusema shida yako.
Unaambia mimi mzee, kwani hapa Chalinze hapa da. Uzee mwisho Chalinze hapa alikuja Dar es Salaam wote vijana. Umenisikia vizuri? Unanifahamu hivyo?
Unajua mimi sikuelewi kabisa.
Ni kweli unielewi. Ni kweli kabisa unielewi. Na jinsi unavyoonekana mgumu mno wa kuelewa. Sasa nitakuelewesha. Mwanamume shababi alotimia hawezi kukaa kutegemea mgongo wa mwanamke.
Wewe mzee unanitafuta wewe.
Tazama ulivyokosa kuwa na akili timamu. Unasema nakutafuta wakati wewe nakuona hapo. Nakutafuta vipi sasa? Kwani mimi kipofu mpaka nikutafute? Si wewe nakuona. Sikiliza wewe kijana. Huu mji na huu mji unatakiwa uishi kama huu mji unavyotaka. Sio wewe kila saa kukaa kutegemea tegemea wanawake. Hivi wewe hujaona vijana wa kiume hasa waliotimia wamegeuzwa wanawake kwa ajili ya kupenda penda mambo ya nani ya watu. Sasa wanaume wanatakiwa waishi kama wanaume, sio waishi kama wanawake. Kukaa kungoja kuletewa sijui nini, hivyo haifai. Nikwambie wewe kijana.
Matusi mzee hayo.
Sio matusi haya maneno nakwambia, maana bila kukwambia maneno hayo utakuwa unielewi. Sasa la mwisho kabisa ambalo nalokuambia. Umesikia? Kaa utulizane, tafuta cha kwako mwenyewe, sio unafuatilia fuatilia wanawake. Mwisho wa siku watoto wa kike hao unaofuatilia utaharibu maisha yao. Nikwambie sasa kwamba hapa mjini ukimuona ngedere ujue kafugwa, hapana poli hapa. La mwisho ninalokuambia, usiwe kama shorwe hawa. Kazi analukaluka tu, mara kalukia mti huu, kalukia mti huu, kalukia mti huu, wakati hajui miti imepandwa na nani. Chunga sana.
Ah. Kazi ipo.
Rozi, unaonekana una haraka. Unataka kutoka ni?
No, no, no baby. Unajua nini? Nilikuwa niko mpweke sana. Nimeshinda peke yangu, nikaona ngoja nikaoge alafu nikawasalimia marafiki zangu kidogo.
Alafu umenitumia message umeniambia mama anaumwa. Mimi natoka huko kwa mama, ni mzima kabisa. Haumwi, ni mzima kama chuma.
Hivi hani, hujamzoea mko wako? Yaani mama akitaka mimi kuniona tu basi, anaanza kujisingizia sijui naumwa nini na nini. Anajua tu mimi hapa nitatoka mbio, nitaenda kumuona, pressure juu, moyo mbio mbio.
Na mbona hakumbuki kama amekupigia simu wala kutumia message?
Baby, sasa tukaachana na masuala ya mama tukaongea mambo yetu. Eh? Niruhusu basi nikaoge alafu
Wewe mwanamke wewe utanitoa roho yangu mimi.
twende tukaoge.
Ah, nenda tu, nenda.
Si twende wote.
Umechoka sana. Acha. Rozi! Rozi!
Hey.
Njoo mara moja.
Nini baby?
Umenisave vipi katika simu yako? Ina maana mimi pimbi kwako, si ndio? Yaani mimi pimbi, mimi pimbi, mimi. Pimbi sinaona katika magazeti. Ama kweli dunia imekuisha. Yaani mimi pimbi.
Baby, sikiliza. Nisikilize vizuri utanielewa. Mimi nilikusave hivi kipindi kile ambako tulikuwa hatujazoeana, unanifuatilia afu mimi sikutaki and nilikuwa sijafungua moyo wangu. Nisamehe baby, sema tu kitu ambacho nimesahau ni kubadilisha tu jina. Nikusave vipi mume wangu?
Utajua mwenyewe, ila sitaki kabisa unisave pimbi. Pimbi naona katika magazeti. Mimi pimbi. Basi ungemalizia kabisa na madenge.
Sasa usiwe mkali hivyo, si tunaelewana tu mpenzi wangu. Eh? Haya. Ngoja nikubadilishe jina lako. Kwanza wewe hapo sio Pimbi. Pimbi waga anaga bahati. Wewe hapo umenipata mimi sasa hivi mimi ni mke wako.
Nikuandika nini?
Hani.
Happy?
Happy.
I'm sorry.
Utanitoa roho yangu wewe.
Ah, naomba uvue hizo nguo zako.
Ah, kumbe mama, karibu sana.
Nimekuja mara ngapi katika nyumba yako mpaka leo ikaa ya pili ukaniambia karibu?
Mama hujawahi, lakini kuna nini kwani?
Hebu naomba nikwambie kitu we kijana. Mguu huu niliokuja nyumbani kwako leo hii, nikirudi tena mara ya pili sitokuja hivi kama unavyoniona. Kitu kimoja ninachokuomba kuanzia leo, niachie mwanangu. Sitaki unamchezea mwanangu, naomba uniachie mwanangu.
Lakini mama, ukisema hivyo utakuwa unakosea kwa sababu mimi na Rozi tunapendana sana. Na kila mtu anajua hivyo mama.
Mimi na Rose tunapendana kidhati na kila mtu anajua hivi. Kwa nini umekosa aibu wewe? Kwa nini umekosa haya? Sasa mimi ninachosema ni hivi, nikija tena mara ya pili, ujue nitakupoteza. Na kuomba ufanye hivi, uniachie binti yangu, kwa sababu wewe ndo chanzo cha kumharibia mwanangu maisha. Jamani, wewe kijana, mbona tabia za ajabu wewe? Ngoja nirudie tena kitu kingine. Hivi unajua ni jinsi gani unaniumiza moyo wangu wewe? Eh? Unajua ni jinsi gani unaniumiza? Hivi hako ka umaarufu kako kunuka, unajiona wewe ndo unavimba kichwa sana kwa mabinti, si ndio eh? Hivi kwa nini unapenda mambo ya urahisi wewe? Kwa nini lakini? Kazi yako kuchezea watoto wa kike, kazi yako kuharibu mali za watoto wa kike. Sasa ninachosema, nikirudi tena mara ya pili.
Mama. Kwa nini unanifanyia hivi mamangu? Naomba basi uniache mimi niendelee na maisha yangu. Huna haki ya kunipangia mtu wa kuwa naye kuanzia sasa hivi na hata hapo baadaye.
Rose, yaani umekuwa kipofu kiasi kwamba huoni kama kijana amekuja kuharibia maisha yako eh?
Mwanaume huyu nimemchagua mimi mwenyewe. Awe ananitumia au la, hayo ni mapenzi yetu. Mama, mbona mimi nakuheshimu sana? Heshimu basi maamuzi yangu.
Rose, wahenga wanasema hivi, kila mpanda upepo huvuna tufani. Sijui umenielewa. Kijana wa watu afanyeje? Mangapi amekufanyia wewe? Mangapi nakuuliza? Ulikuwaje siku za nyuma? Ulikuwa na shida wewe, una madeni mpaka kwenye kope. Nani amekusaidia? Alikuwa anaonekana nani hapa? Mwanangu niseme katika hili, eti nikisema ninakuingilia?
Mama! Mimi sikuja hapa kuhubiriwa na wewe. Kama maisha ndio nimeshapata na nimeyapata kupitia bahati yangu, sio na saa zako. Kwa hiyo naomba uniache, kama nikiharibu basi nimeharibu mimi mwenyewe.
Wewe mtoto unakosea. Rose unakosea. Haki ya Mungu mimi nakwambia unakosea. Kumbuka kwamba kila mchuma janga hula na wakwao. Kwa nini nisiseme? Ili hali ukiharibikiwa wewe nitakuwa nimeharibikiwa mimi nikae kimya? Jamani, riski ngapi umepata? Unaonekana siku hizi mtu mbele ya watu unachukua chakula cha watoto unawapelekea mbwa, afu mimi nikae kimya? Lazima niseme.
Mimi ni mtu mzima, najua ninachokifanya mamangu. Na kuomba kuanzia leo, kuanzia sasa usiende kumbuguzi yule kijana. Hebu mwache basi mama Jimmy yangu. Mwache Jimmy wangu, usimkwaze mama.
Ah, ngoja. Sawa mama. Unachokiongea nasema sawa, mdomo na ushona ndugu yangu, lakini dunia hii ipo na dunia itakujulisha.
Kanijo,
Unasemaje?
kuna jambo nimeliona nikiwa kama mzazi, Nina wajibu kueleza kitu hicho kwako.
Jambo gani?
Ule mgomba ambao umeupanda ukaupalilia na kuumwagilia maji ili upate kula ndizi zake, kuna watu wanafaidi zile ndizi kwa raha zao.
Una maana gani kusema hivyo?
Kanijo, wewe umesoma na una elimu. Kwa hiyo ninachokuomba, tumia elimu yako kudadavua haya mambo. Ni hivyo tu.
Kimbunga huu ni ubwege sasa huu kimbunga. Eh? Mwanaume kama mimi atumie mali zangu eh? Kimbunga. Kimbunga. Hebu niache kwanza nikafanye kitu kibaya kimbunga. Niache, niache kimbunga, niache.
Bosi. Bosi usifanye hivyo.
Mwanaume kama mimi atumie mali zangu.
Tulia bosi wangu, tulia. Naomba urudishe huko. Hebu irudishe.
Kimbunga.
Naomba upunguze jazba. Sawa? Ukiwa na hasira unazua mambo mengine tena, tulia. Naomba utulie.
Huu ujinga kimbunga nakwambia.
Ndio, najua, lakini naomba utulie bosi wangu, tulia.
Hello? Ah, nitakuwa wapi unafikiri muda huu? Niko tu nyumbani. Ah, no, ni hivi. Yaani niko hapa tu nyumbani, maeneo ya nyumbani lakini nyumba ya jirani. Baby, listen. Kuna watu mimi nafanya nao biashara. Sasa kuna vitu muhimu sana wamekuja kuvichukua pale nyumbani kwangu. So inabidi nikimbie mara moja nikawape and then narudi. Just give me a few minutes.
Okay.
Endelea. Honey, kumbe huko hapa nyumbani, kwa nini sasa umenisumbua nimekuja mpaka huku? Si ungeingia tu huko ndani ukachukua wewe mwenyewe.
Ah, baby, nilijua haupo na mimi na hamu na wewe kwa muda huo. Ndio maana nikafanya hivi.
Lakini mpenzi wangu hujakasirika.
Ah. Nitaanzaje sasa kukasirika wakati nimeona tunda langu la zabibu? Alafu baby, kesho na safari alfajiri, kwa hiyo naona si vyema kuondoka bila kuja kuaga.
Anyway, I know kwamba umenimiss.
Kabisa.
Uongo?
Kweli kabisa.
Okay. Panda hapo kama kawaida.
Safari hii baby utakula bata mpaka kukuone wivu.
Ah, kanija wangu. Sasa. Ah, ndio ambao unayapenda eh?
Kabisa.
Pole bibi wangu kwa kukuchelewesha na kukuacha peke yako. Unajua vile vitu vilikuwa ni muhimu sana. So ilikuwa lazima niende. Yeah.
Usijali baby, unajua mimi nilikuwa naendelea kupiga mdogo mdogo hapa, nisingeweza kuondoka. Si unajua ni bidii ya kwako.
I know, na ndio maana hata huko nilivyokuwa nakuja, nimekuja spidi kama nipo katika mashindano. Unajua kwamba huwa sipendi kukukwaza.
Ah, najua hilo. Hata mimi kwa upande wangu sipendi kukwaza baby.
Anyway, yule mtu anasafiri alfajiri. Kwa hiyo vile vitu ilikuwa lazima asafiri navyo. Yaani aondoke navyo alfajiri. So right now I'm free. Tule, tunywe, iwe saa 5 usiku, iwe saa 7, iwe saa 8, hata mpaka majogoo.
Wacha wewe.
Mimi niko zangu free. So hata tukitoka hapa tukalale, tukiamka saa 5 sawa, tukiamka saa 7 sawa. Sababu hata masuala yangu ya kazini nimesha fix.
Baby, ondoa shaka. Si unajua hapa kuna simba, kwa hiyo usiogope hapa kuna pita pita mchana. Eh?
Alafu mbona unakunywa taratibu?
Ah, mimi naendelea vizuri tu.
Ah ah. Ngoja dada lete bia.
Eh? Unataka kuongeza?
Sasa.
Utaniua.
Rozi, hivi ni macho yangu ama naota? Hii ndio sababu ya kunisema mimi pimbi, sio? Siamini kabisa, siamini. Kweli mwanamke si rafiki yako bali ni adui yako. Rozi, wewe kunifanyia mimi hivi?
Kwani hujagonga mlango Kanijo?
Rozi, leo unaniuliza mimi kugonga mlango? Umesahau mimi ndio nimekuwa katika hii nyumba? Na uhuru wote wa kuingia katika hii nyumba. Okay. Nilisahau hapa ni kwako. Una uhuru wote wa kufanya unachotaka. Mnaweza mkaendelea na faragha zenu. Mimi sio mtu mwenye roho mbaya kama unavyonifikiria Mzee Malingo. Na sio kwamba vile vile kwamba nilikuwa sikujui kwamba wewe ni baba yangu. Ila nilikuwa nakumbuka siku zote maneno aliyoniambia mamangu siku chache kabla hajafa. Mamangu alishawahi kuolewa na mzee mmoja aliyeitwa Mr. Mayunga. Alimpenda sana Mr. Mayunga.
Toka. Sasa mkubwa, toka. Toka. Sasa mkubwa wewe. Nimeshakwambia toka humu ndani. Wewe sio furniture, unanisikia? Wewe sio furniture, unasikia? Mimi nahitaji mtoto. Unakaa tu ndani. Sasa mkubwa wewe, kuzaa uzai unanitia hasara kila siku. Sasa unasikia? Unasikia? Chapa mwendo. Mpumbavu. Alafu ngoja nitoke nikukuta.
Mangi, nimekuja kulipa deni. Alafu nataka unipe mchele, maharage na mafuta.
Ah, aisee umefanya vizuri sana kuja kulipa deni. Mimi napenda mtu kama wewe unakumbuka kulipa deni. Mimi mtu mwingine huwa sikubali kabisa pesa yangu kulala nje.
Mimi mfanya biashara Mangi, ndio maana najitahidi ninapokopa tu nilipe kwa wakati. Kwa sababu najua mtu akikaa na deni lako muda mrefu, jinsi gani wewe mfanya biashara unaathirika.
Hey, safi sana aisee. Unajua watu wengine wakishakopa hivyo, hapa haonekani kabisa, wanabadilisha njia huko. Wewe ukinifanyia hivyo, mama yangu Yesu na Maria, utakuja kunitajia mimi kijiji nilichotoka. Unajua mimi ni Mchaga kutoka Moshi. Na unajua Moshi, watu wa Moshi jinsi gani walivyo?
Najua
Ehe, maana yake Moshi unaijua?
hata sijui kwa nini maana yake.
Maana yake Moshi, Mungu onesha pesa mahali ipo. Palipo na pesa utakuta Mchaga ipo.
Wachaga kwa kujisifia nyinyi. Ah, nihudumie mimi hicho ninachokitaka.
Huyu Mungu wa ajabu. Huyu Mungu wa ajabu. Haya, huyu Mungu wa Unajua Dorisi, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Hii starehe kaiweka ndani ya nyoyo za watu. Hata kama una pesa kidogo, ukiamua kustarehe, wewe ni tajiri kwisha kabisa.
Lakini unajua kweli, unajua kuna watu wana shida hapa mjini.
Ndio maana Waswahili wakasema kwamba unapopata tumia, unapokosa
Jutia.
Sio kujutia Dorisi. Utajutiaje kwa kitu ambacho unacho? Unapopata unatumia, unapokosa unatuliza boli kwanza.
Unapiga chenga huku unatafuta, unapiga chenga huku unatafuta, ukipata sasa unatumia, unabakisha akiba ya starehe.
Kwa hiyo methali yetu ushaibadilisha.
Ndio maana yake.
Yaani wewe una maneno wewe. Au ulichelewa kutembea utotoni wewe? Sio bure, mimi nakwambia.
Ndio maana ya starehe Doris. Si kununa hivi. Umeelewa eh? Hivi Doris, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe nyumbani unaishi na nani? Maana toka tumekutana hapa hatujapata kusemezana vizuri tukafahamiana.
Maringo, ushaanza kunichimba hivi.
Ah, kwani kuna ubaya Doris?
Haya. Mimi nyumbani naishi peke yangu. Tena chumba hiki kimoja.
We muongo.
Kweli?
Unaona sasa? Yaani tumefanana kama mapacha vile, kama tumezaliwa tumbo moja. Mimi mwenyewe naishi katika chumba hichi kimoja.
Kwa nini?
Tatizo ya chumba chenyewe hakina umeme.
Sasa umeme issue. Mbona changu pia hakina umeme? Unajua katika maisha kila jambo na wakati wake. Hivi naishi mimi chumba hakina umeme, lakini najua iko siku nitaishi chumba ninachokitaka mimi na nitaishi maisha ninayotaka mimi. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Sasa unajua Doris, kuna kitu nilifikiria muda mrefu sana. Nikachakachua we. Nikahisi kwamba nikikwambia wewe utakataa.
Kitu gani?
Hivi unaonaje sasa tukiishi pamoja? Yaani mimi na wewe.
Maringo. Hayo mbona makubwa?
Madogo yana nafuu.
Yaani ghafla sana. Tumefahamiana kipindi kifupi tu. Mara hii kuchukua ukaishi na mimi.
Kwani kufahamiana si ndo kwa namna hii? Tunakutana huku tunapiga maji huku tunafahamiana. Umeelewa eh? Tunapoendelea kuishi pamoja mimi na wewe ndivyo tunaendelea kufahamiana. Mimi nachotaka ni jibu moja tu kutoka kwako. Uko tayari?
Mimi hata sijui niseme nini. Yaani sina cha kukujibu kwa kweli.
Wewe kwa saizi hutaki kuongea kitu chochote. Kinachotakiwa hapa mimi nipajue nyumbani kwako. Umeelewa eh? Nijue familia yako. Baada ya hapo tupange maisha yetu.
Haya. Familia yangu utaifahamu, ila kwa baadaye. Nahitaji muda kwanza. Tufahamiane sisi wenyewe vizuri, kisha baadaye familia yangu utaifahamu. Ila baba na mama walishafariki.
Ah, pole.
Yaani siku nyingi.
Basi tuende kukata maji. Baada ya hapa safari nyumbani kwako. Huyu Mungu wa ajabu. Huyu
Utapaliwa.
mwemwele.
Yaani Maringo, nakushukuru sana sana sana. Maanake mambo kama haya ningeyapata wapi? Si unajua mimi niko busy na biashara. Kwa hiyo moyo wangu saizi una raha. Maana nimepata vitu ambavyo sijawahi kupata.
Basi Doris usijali. Hii ndio itakuwa kawaida yetu. Mida na mishale kama hii ya jioni jioni, mimi na wewe ni kutoka out kwenda kukata bata aliyebanikwa bado.
Wewe na maneno yako wachi. Ila raha leo ulizonipa. Lile swala la mimi kuishi na wewe mimi naona halina tatizo. Kipingamizi hamna.
Eti eh?
Maana yake naona kwamba tukiishi pamoja na mimi nitakuwa mtu kati ya watu, kwa sababu utaniliwaza, nitakuwa na mimi nina utu, kwa sababu akili yangu sasa itarudi kama zamani. Maana nilikuwa na mawazo mno.
Alafu unajua nini? Leo umetokelezea, umetupia.
Eti mara moja moja sio mbaya Maringo. Kwa ukipendeza nini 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 mambo kama haya.
Eti eh?
Safi kabisa.
Haya basi. Mama ntilie.
Yaani Maringo, nimefurahi sana. Nilikuwa najua sitakuja kupata tena mpenzi katika maisha yangu, nitakuwa mtu wa kuhangaika tu.
Unajua Doris, mwanamke wa aina yako katika kupendwa na kupewa raha zote za dunia na si kuteswa. Nami nakuahidi Doris, nitakuwa mtu muhimu sana katika maisha yako.
Kweli. Lakini unajua hayo ni maneno ya wanaume wote. Kila mwanaume ana nyimbo zake. Ila wacha nikuamini, na nimeamua kukuamini na nimekupa kabisa moyo wangu. Kwa hiyo ukae ukijua moyo wangu uko mikononi mwako. Ukiamua kunivunja moyo basi.
Unajua, unapoamua kuingia katika dimbwi la mambo mazuri kama haya, haitakiwi kuwaza nyakati mbaya kabisa. Jiamini, upo katika mikono salama. Jione kama hujawahi kupitia aina ya misukosuko yoyote. Uko na mwanajeshi anayejua kupigana vita.
Na mimi naamini niko katika mikono salama.
Wala sina wasiwasi juu ya hilo.
Nikwambie kitu. Huwa sileti habari za pauka pakawa, eti palikuwa hakati hapakuwa.
Sawa. Asante Maringo.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay.
Ina maana ndo amenikimbia? Hiki ni kilanga changu, wala sifai kuliliwa. Yaani kumwamini kote kule. Ee Mungu, kwa nini nashindwa kujua tabia za wanaume? Mbona wote ni wale wale tu? Hey. Ulienda wapi asubuhi asubuhi? Maana nikajua tayari ushanikimbia.
Nilikwenda kukabidhi chumba kama nilivyokuambia. Kwa sasa niko tayari kuishi na wewe.
Eh? Basi nilipoamka asubuhi nikawa sijakuona, nikajua ndo yale yale. Labda ulikuwa unaongea yale maneno tu ili unipate kirahisi.
Kwa nini unikosee imani wakati nilikuahidi kwa kauli yangu thabiti?
Maringo, ndo kirahisi hivyo? Unajua baada ya kutoka kwa yule mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye kwa muda mrefu na ndio nilikuwa nimetoka naye mbali, niliingiwa na imani ya wasiwasi kwa kila mwanaume ananisogelea.
Doris, kila safari ndefu huwa ina mwisho wake, ingawa bado tutafuta maisha. Doris, kwa sasa unapofikiria maisha, fikiria maisha kwamba uko nami Maringo.
Maringo, Maringo. Sije ikawa umekuja katika hii nyumba umenitamani au kuna jambo linalolitafuta.
Kwani tuna mtindo wa kutaniana mimi na wewe siku hizi? Alafu mpaka dakika hii haujaamini tu kama mimi na nia njema kwako.
Naweza kuamini, naweza nikawa na wasiwasi kwa sababu najua ni nadra sana kukutana na mtu kama wewe. Yaani mmekutana tu kibahati bahati, ghafla mkaamua kufanya naye yote unayoyafanya.
Doris, unaweza ukaishi na mtu ndani ya nyumba kwa muda mrefu sana na msipate kuzungumzana, lakini akaja kutokea mtu kwa mara moja tu ndiye akaa rafiki. Ndicho kitu kilitokea kati yako na kati yangu mimi.
Sawa, sijakataa. Baada ya hapa nini kinafuata?
Mimi sijui. Nadhani hayo yote tutaongelea wakati mwingine. Kwa sasa acha tuwahi kazini, kwa sababu ukiangalia hata siku ya leo ni siku muhimu sana katika maisha yetu.
Ni kweli. Sawa, haina neno. Weka tu mabegi hapo. Ah, kwa raha zangu.
Mbona leo una furaha namna hiyo? Una nini huko utokako?
Yaani Mage, najiona kama nimezaliwa upya.
Kwa nini unasema hivyo?
Vipi unajua kama sasa hivi mimi na Maringo pika pakua, lala amka. Unashangaa nini sasa?
Doris, mbona umeamua kumfungulia moyo wako hafla namna hiyo kabla mtu hujamjua sawa sawa?
Kama nitakuwa nimekosea, Mungu ndo anajua. Nimeamua kumfungulia moyo wangu kwa sababu nampenda na nimeona ananijali, nifanyeje? Bahati zenyewe ndio hizi mama. Unataka nipoteze bahati yangu? Ukishikwa shikamana.
Ni bora mngekaa siku mbili tatu mkiwa mnachunguzana tabia taratibu kuliko hivyo haraka namna hiyo.
Sasa Mage, wewe unavyofikiria katika akili yako, nitamchunguza vipi kama sijakaa naye pamoja? Tukikutana kila mtu anaenda kivyake. Hiyo tabia nitaijuaje? Tunakaa karibu ili tufahamiane. Mimi sidhani kama kuna tatizo Mage, kwa sababu wasiwasi wako tu. Mwanaume ana roho nzuri huyu. Jamani, ananijali, ananipenda. Sijui hata nikwambie nini. Kwa hiyo vitu vingine tutavijua huko kwa mbele kwa mbele. Kwa sasa hivi mimi niachie tu nile hela zangu.
Haya mama, maana mwisho wa siku yote ni juu yako kuamua. Kama unahisi umefanya kitu cha maana kumkaribisha nyumbani kwako, juu yako.
Yaani mimi nashangaa wewe Mage, kwani wewe una wasiwasi gani? Kwa sababu mimi namuona mwanaume mwenyewe ananijali kwa jinsi nilivyomuona. Na kwa kipindi kifupi tu tulivyofahamiana, ana mapenzi ya dhati. Kila ninachomwambia anakifanya. Sasa nataka nini kwa mwanaume? Raha ndo hizi Mage, maisha mafupi mama.
Lakini unamjua mtu hata mmoja katika familia yao?
Ah, Mage na wewe una maswali mengi. Watu saizi kwenye familia wa nini?
Mwisho wake watu bane bane tushindwe kula raha. Watu kama kuwafahamu tutawafahamu tu. Kinachotakiwa sisi wenyewe kwanza tupendane kwa dhati, turidhiane. Tutajua yeye atajua familia yangu na mimi nitajua familia yake. Kuna tatizo? Eh? Hebu ondoa wasiwasi bwana, furahia mwenzio, nishapata mpenzi wa kweli. Kila siku ninavyolalamika wewe unafurahi. Ah. Kwa raha zangu.
Huna neno mwenyewe.
Eh.
Doris, una malaria?
Sina tatizo lolote. Najisikia vibaya tu, yani ghafla tu nimesikia kichefuchefu.
Unatakiwa kujichunguza Doris, wewe una tatizo.
Mage, sina tatizo lolote, wala usiwe na wasiwasi, sawa? Hivi mimi kweli nina mimba? Hapana, haiwezekani. Yule mwanaume wangu nimekaa naye miaka mingi sana na akanifukuza kwa sababu sizai. Sasa inawezekana vipi? Lakini kama najisikia nina mimba vile, sio nimwambie Maringo? Hapana, siwezi kujua atalichukuliaje. Ngoja kwanza nikapime, nikishapima sasa ndio niwe na uhakika nimwambie. Lakini kama ikitokea kweli nina mimba, ni mjamzito, naona furaha yangu haitaelezeka, maana ndio kitu nilichokuwa nakifikiria na kukitamani kila siku. Naona kama Mungu atakuwa amesikia kilio changu, ila sijui. Maringo, yaani unajua mwanamke anapokuwa mpweke ni sawasawa kama uko msituni. Si unajua mtu akiwa msituni anakuwaje?
Aha.
Na siku zote mwanamke huwa hajioni kama yuko salama mpaka atakapokuwa katika mikono ya mwanaume ambaye anampenda.
Si kwa mwanamke tu, hata mwanaume ni hivyo hivyo. Na ndio maana mwanaume anapofikia hatua ya kuoa, mwili wake unakunjuka. Hapo ndipo anapogundua asili yake ni mnene ama mwembamba kuzaliwa, kwa sababu moyo wake unakuwa umemdondokea wenzake.
Ni kweli, lakini kwa imani yangu mimi, unajua unapokuwa na familia yenye watoto na nyinyi wenyewe mkawa mnapendana, basi hiyo familia lazima iwe na furaha sana, hata kama kipato chenu ni kidogo.
Ya, hilo liko wazi mbona? Na ndio maana Mungu akaweka sheria ya ndoa. Kama kusingekuwa na sheria, watu wote tungekuwa kama wanyama, kila mmoja angetumia uwezo wake tu wa kukimbia na kuwinda windo.
Ni kweli.
Lakini akishapata mume ni kwa dakika chache tu. Lakini kuna masuala kama haya ni la juu ya la, la kupeana la. Doris Lazizi, bado hujaamka mpaka sasa?
Vipi?
Ah, safi.
Yaani leo sijisikii vizuri kabisa, nafikiri sitaenda kokote.
Kama unajisikia vibaya, ungeenda kupima hospitali, hiyo itakuwa ni malaria tu. Ila mimi nimekuja mara moja kuleta hizi hela. Hebu zihifadhi, wewe unaweka wapi?
Huwa naika pale baada ya kabati pale.
Utapeleka kuweka mwenyewe bwana.
Ah, haya sawa.
Ila hizi zingine uende ukapime malaria.
Ah, sawa, asante.
Sawa, mimi naenda kazini, tutakutana mchana.
Basi nikitoka kwenye matibabu nafikiri utanikuta bandani.
Lakini ukijisikia vibaya rudi nyumbani upumzike. Mage ataendelea.
Sawa.
Eti.
Basi acha nijiandae.
Poa.
Haya.
Ya Doris, kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekupima, tumegundua kuwa una ujauzito wa miezi 3.
Dokta, nina mimba?
Ya, ndio una mimba. Sema kuna problem ambao haina jinsi ya kupasa uitambue.
Tatizo gani tena hilo dokta?
Usio na haraka kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi binadamu, kwa hiyo utatambua. Tumboni kwako kuna uvimbe mkubwa sana katika kizazi. Alafu mbaya zaidi upo mahala ambapo alipo mtoto. Kwa hiyo inakupaswa ufanye operation haraka iwezekanavyo ili kunusuru maisha yako.
Dokta, ina maana hamna njia yoyote ambayo inaweza ikanisaidia nikawa salama mimi na mtoto wangu?
Ni kweli Doris, lakini njia mbadala ni kuweza kutoa mimba, na hata hivyo itapelekea utolewe na kizazi, kwa hiyo ina maana utakuwa huzai kabisa.
Eh? Mimi hapa?
Ya, ndio.
Eh.
Na ya kupasa ufanye hivyo haraka iwezekanavyo ili kunusuru maisha yako. Pole sana. No, usilie Doris. Hiyo ni mipango ya Mungu. Alipangalo mwenyewe huwa halipanguki. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pole sana. Maskini.
Habari ya saizi?
Salama tu za huko utokako.
Ah, huko salama. Vipi hospitali wamesemaje?
Hospitali wamegundua tatizo, lakini kuna tatizo lingine kubwa zaidi.
Tatizo gani hilo ambalo linakukosesha raha?
Mimi nafikiri tusizungumzie hapa, tukaenda kuzungumza nyumbani.
Lakini hauoni kama utakuwa unanyeka katika wakati mgumu?
Maringo, mbona hapa sio mahali pake? Kwa sababu tunahitaji kukaa tuzungumze na tujue tunatafuta ufumbuzi gani katika hili tatizo.
Doris, mbona kama unanificha kitu hapo? Kwa nini usiniambie wakati huu? Au Mage yumo ndani?
Mage ametoka, lakini sioni sababu ya wewe kung'ang'ania lazima tuzungumzie hapa. Kwani tatizo ni nini? Anyway, nimegundulika kwamba nina ujauzito wa miezi 3.
Ha? Una ujauzito wa miezi 3.
Mbona unashtuka? Mimba ni tatizo? Asa nikikwambia hilo lingine itakuwaje kama mimba tu unashtuka? Daktari amegundua kwamba nina mimba miezi 3, nina uvimbe tumboni.
Kinachotaka kufanyika wakati huu ni nini?
Kwa ushauri wa daktari, mimba lazima itolewe na ikiwezekana kama hali itakuwa mbaya zaidi nitolewe na kizazi. Lakini kwa kuvumilia mpaka nije kujifungua ameniambia itakuwa ngumu sana. Lakini mimi siko tayari kwa kweli. Siko tayari kabisa kwa sababu mtoto ndicho kitu nilichokuwa nakiota miaka mingi sana. Itakuwa ngumu sana mimi kutoa mimba. Bora lolote litokee.
Doris, mimi naomba niende nyumbani nikapumzike. Maana hapa nilipo akili imechanganyikiwa kabisa. Kazi nimefukuzwa, ofisini kumetokea matatizo, yaani na wewe unaoneza ili ndo kabisa kichwa changu kimepasuka. Ukija nyumbani tutazungumza.
Siamini, siamini. Ni mimi tena. Kumbe maneno yote yale yalikuwa yananilaghai. Jamani, umeondoka na kila kitu changu, taji langu. Nimebaki na nini? Kaniacha mikono mitupu, kachukua kila kitu ninachokitegemea. Jamani, tena wapi? Maringo, pesa zangu amechukua. Kumbe zote zile zilikuwa triki.
Mama hakuwa na kitu chochote baada ya yule mzee kutoweka na kila kitu, hata pesa ya mtaji pia alikuwa hana. Kitu cha msingi alichoona kwa wakati huo ni kwenda kwa wazazi wake mzee Malingo. Lakini alipoenda kule akafukuzwa, walimkana. Hawakujua kwamba mzee Malingo alikuwa na mwanamke anaishi naye. Mama akaondoka, akailea mimba ile peke yake. Kwa muda ule akaona aende kwa rafiki yake. Akaenda huko kwa rafiki yake kaishi, akanizaa. Nilipofikisha miaka 10 mamangu alifariki. Hali yake ilikuwa dhaifu sana, akafariki. Mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwenye kituo cha watoto yatima kwenda kulelewa. Akina Mr. Stani ndipo walipokuja kunichukua na kunilea kama mtoto wao na kunisomesha na kunipa kazi. Sasa leo hii mtu ambaye aliyemtelekeza mama yangu na kutojali uzawa wangu, leo hii anakuja kudai ni baba yangu. Nitakuwa mkosaji nikimtelekeza?
Kanijo mwanangu, wewe huna makosa. Tatizo lipo kwa vijana wa kiume. Tunapokuwa na umri mdogo tunayaogopa sana maisha. Kwa hiyo tunakimbia majukumu, na hilo mimi ndio lilonikuta. Akili yangu iliniambia nitafute maisha mazuri, nikishayapata nitarudi kumtafuta mama yako. Lakini haikuwa hivyo. Nilipata maisha mazuri, nikawa na nyumba, nikawa na mwanamke. Yule mwanamke alinitelekeza, akauza kila kitu kama nilivyomkimbia mama yako. Na hadi hii leo maisha yangu yamekuwa ni ya kutangatanga ovyo. Nimekuwa kama ndege asiyekuwa na kiota. Kwa hiyo nikafanya kila juhudi ya kukutafuta mpaka nikajua mahali ulipo. Nilifikiri kwamba mimi kuwa karibu na wewe, marehemu mama yako angeweza kuridhika na mimi maisha yangu yangekuwa mazuri.
Kanijo mume wangu, mimi nadhani yaliyopita tusiangalie kwa sasa, kwa sababu mzee tayari ameshalijua kosa lake, na sidhani kama atakuwa ni mzee huyo wa zamani, kwa sababu tulivyogombana mimi na wewe humu ndani, yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani humu ndani inarudi.
Ni kweli unachokisema?
Yes.
Ndiyo, ilikuwa hivyo. Niliona wewe unataka kufanya makosa ambayo mimi niliyafanya. Nilikuona ukitema glasi ya asali na kufakamia glasi ya mwarobaini, nikaona nichukue nafasi kama mzazi.
Kanijo mume wangu, msamehe baba yako tafadhali.
Okay. Tuyache yote. Kuna kitu nataka unisaidie baba.
Ala. Wewe kijana, yani una matatizo ya akili ama? Mimi mtu mzima naingia kwenye gari yangu unanisukuma. Una akili kweli wewe?
Naomba funguo ya gari.
Nini? Unaomba nini? Funguo za gari? Yaani wewe nikupe funguo za gari kama nani wewe?
Sasa wewe dereva gani? Yaani wewe dereva hata umjui kama huyu ndo tajiri yako. Wewe dereva gani ambaye usimjui hata bosi wako?
Mimi dereva?
Ndio.
Sikiliza kijana, hii gari si ya kwako, ni ya mchumba wangu mimi hapa.
Naomba kadi ya gari kama unayo.
Unaomba nini?
Naomba kadi ya gari kama unayo. Naomba funguo please.
Nilikwambia kijana, sifa ya mwanamume kujiamini, sio kama wewe. Unaona huyu kijana anavyojiamini, sio wewe.
Unajua mzee, mimi nakuheshimu sana wewe unajua. Nakuheshimu sana mzee.
Kama ungekuwa uniheshimu ulikuwa unataka kunifanya nini? Mimi namheshimu sana huyu kijana kwa sababu anajiamini na anajua anachokifanya. Sio sawa sawa na wewe. Kazi imependa vitu vya kupewa pewa tu. Sema basi kama hii gari unataka tukuachie pia upewe. Sema tukupe na hii gari. Toa funguo. Mpe funguo ya gari.
Nipe funguo hiyo.
Wewe bonge la baba rafiki yangu unataka gari za bure. Nitakupeleka Mombasa huko, so gari mpaka nyumba utapewa. Shauri lako mjini hapa.
Wewe sema mnapenda vitu vya kupewa pewa tu, mmekaa. Wewe mtoto wa kiume wewe. Mtoto wa kiume wewe ujue. Sio unapenda kupewa pewa vitu tu.
Sasa mwanangu, ile methali ya wahenga inaanza kutimia ya kwamba mfakilanga haliliwi wala matanga hatandikiwi. Yuko wapi Jimmy wako leo?
Mama bwana. Kwani huyu Kanijo kuja kuchukua vitu vyake na kuondoka navyo, kitu gani ambacho kitakuwa kimeharibika katika maisha yangu? Kwanza ameshanitengenezea maisha. Pili, akaunti zangu muda wote mama zinacheka tu. Masaa 24. Kwa hiyo kuna kitakachoharibika, nitaanza maisha mapya na Jimmy wangu.
Unajidanganya wewe. Hivi unajua unajidanganya wewe? Hebu ngoja kwanza mwanangu nikwambie. Hivi kwa mfano ungekuwa umetulia tu, ukamsikiliza yule kijana wa watu, ukamfuatisha kile ambacho anakitaka, tungekuwa wapi sasa hivi? Nikuulize mwanangu, tungekuwa wapi? Haya, huyo Jimmy anayaweza kweli? Anaweza kafanya yote haya? Hicho unachokitaka mwanangu aibu. Mimi nakwambia abadani hiyo aibu kwangu hainipati. Ukae ukilijua hilo.
Aibu ipi? Aibu ipi? Hebu acha kuongea maneno mengi na kupiga piga kelele. Naomba uniamini kwamba mimi na Jimmy tunapendana sana. Mimi na Jimmy mama tunapendana sana, tutaanza maisha mapya.
Jimmy aishi na wewe? Jimmy huyu ninayemfahamu mimi akuweke ndani, akuhudumie. Jimmy huyo ninayemfahamu mimi mwanangu. Hivi ngoja nikwambie mwanangu. Hivi wewe unavyoona mimi kila siku ninavyomzungumzia Jimmy, unaona kwamba mimi namchukia sana. Mimi simchukii. Mwanangu, mimi naona mbali, mbali naona. Huyo Jimmy unayempenda wewe si mwanaume mwanangu. Jimmy amekaa yuko tayari kwa ajili ya kuhudumiwa yeye, kuchezea watoto wa kike na kuwaacha. Mwanangu, hiyo hali utakuja kuijutia wewe. Na mimi nakwambia mwanangu, Jimmy amekuharibia maisha. Amini usiamini.
Mama bwana. Mimi hata sio namchukia Jimmy. Maji ni mwanaume mzuri tu kama wanaume wengine.
Namchukia Jimmy. Sawa.
Michael, kuna nini?
Tumefuata gari.
Rose, najua kila kitu kilichokuwa kinaendelea nyuma ya mgongo wangu. Kwa hiyo sikutaka tena kuendelea kuwa fala kama unavyonichukulia.
Lakini Kanijo, kwani usinipe nafasi ukanisikiliza na mimi kuliko kuchukua uamuzi mzito namna hii mpenzi wangu?
Muda huo tayari umeshapita. Nilikupa muda ukauchezea, muda huo umeshapita kabisa. Alafu na ile nyumba niliyokununulia kule tayari nimeshaifunga, na siku si nyingi babangu mzazi pale ataenda kuishi. Na ile ofisi niliyokufungulia tayari nimeshaifunga. Una kazi ya kuwalipa uliowaajiri. Na akaunti zote nilizokufungulia nimeshafunga. Yaani kwa kifupi kila kitu cha kufanyia nimeshafunga kuanzia muda huu. Sawa? Ah! Kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu na mauzi. Maana mbuzi akikukera unaweza kumfanya hata supu. Michael, fanya kazi yako.
Jimmy, ndo kama hivyo mambo yameshaharibika. Lakini kwa upande wangu mimi sioni kama kuna shida kwa sababu Naona ni bora mimi na wewe tukaanza maisha mapya.
Kiukweli Rozi, mimi sikuelewi kabisa. Kwa sababu hata siku moja yani haukuwahi kuniambia kama una mtu. Alafu unasema tuendelee na kitu gani sasa hapo?
Ni kweli Jimmy, sikuwahi kuambia kama nina mtu. Lakini kwa akili ya kawaida tu unajua kabisa kwamba mpenzi wangu alikuwa anatafuta maisha. Mimi nilikuwa natafuta maisha. But haina maana kwamba eti kweli ndo nilikuwa moja kwa moja sina mpango na wewe. Sio kweli. You know how much I love you. Nakupenda kuliko mwanamume yeyote. Nakupenda kuliko kitu chochote kile Jimmy. Cha msingi tu tuanze maisha yetu mapya, tutafikia malengo very soon.
Rozi, tusidanganyane. Mimi mahusiano ya kupika na kupakua, yani siyawezi kabisa Rozi. I'm not good in such kind of relationship. Na kama nitakuwa nimeharibu maisha yako, naomba unisamehe.
Seriously? Hivi unafahamu kwamba haya yote yamenikuta kwa sababu ni wewe? And how come leo unaniambia kwamba eti maisha ya kupika na kupakua na mimi huwezi? Kweli?
Rozi, huo ndio ukweli wangu mimi. Na nakupa taarifa kwamba muda si mrefu mimi nitahama katika jiji la Dar es Salaam. Naelekea Arusha, nimepata kazi nyingine huko mjini huko. Kwa yani siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe wakati unajua fika kabisa kwamba mimi sitokuwepo hapa katika jiji la Dar es Salaam.
Sasa Jimmy, hapo Arusha tu. Kwani Arusha ni Ulaya kusema kwamba nitakuwa nitafute passport, visa, eh? Kama ni hapo tuame wote and then tukaanze maisha mapya and very soon tutapata mafanikio yetu.
Mimi Rozi, kanuni zangu kama baharia. New port, new wife. Sasa siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe wakati najua fika kabisa kwamba mimi sitokuwepo hapa. Yes.
Mwanangu, nimekukanya mara nyingi sana. Sasa aibu hiyo inatukuta sasa, na mimi siko tayari kabisa kuikabili aibu. Nimejitahidi mamako kukusemesha, na nilipostaafu nikaenda kujitengenezea maisha huko mkoani. Uliniambia mwanangu nikupe hela ya biashara, sikufanya ajizi mama. Nikakupa hela ya biashara, ukahangaika we mpaka ukakipata kivuli. Leo hii umetoka kwenye kivuli, unasikitika nini sasa? Haya, ulipokutana na ule mwanaume ukaiacha biashara yako ya zamani, pesa yote ulikuwa unafanya biashara ikapukutika kama mtipoli wakati wa kiangazi. Nifanyaje sasa? Hebu tuangalie mwanangu tunavyoishi, na kodi ndio hiyo ishaisha. Siku mbili tatu zinazokuja mama anataka hela yake, na mkononi mbuni hatuna. Tunafanyaje? Nisikilize, mimi nilichokiamua sasa, kesho hivyo, kesho mguu haupo, naenda kule mkoani kwenye kibanda changu. Sijui umenielewa? Maana nikisema niendelee kukaa hapa, mwisho wa siku nitakosa hata nauli ya kutoa mguu hapa, itakuwaje? Sasa kuna mawili, umetaka mwanangu, twende pamoja; hutaki mwanangu, akili kichwani mwako.
Mama, watangulia tu. Mimi sipo tayari kuondoka jijini hapa. Nitaendelea kuhangaika mpaka hapo nitakapopata kitu cha kufanya.
Lakini naomba uelewe mwanangu, bahati huwa hasiji mara hizi mbili, na mwenye akili huwa agongwi na nyoka mara hizi mbili kwenye shimo moja, na ng'ombe akivunjika mguu huwa anarudi zizini. Sijui umenielewa? Sasa kama wewe unataka kuendelea kubaki malishoni, baki. Mimi ndo safari ninaondoka. Ushanielewa hapo eh?
Rosie, unajua ulikuwa mshatoka kimaisha na kila mtu alikuwa anatamani kupata nafasi uliokuwa na wewe, lakini ndio hivyo shoga yangu shaichezea, sijui hata nikusaidie.
Je, ni jinsi ya kunisaidia ipo? Kwa sasa hivi nilikuwa naomba unikopeshe pesa kidogo nirudi katika biashara yangu ya awali.
Ukweli kwa sasa sina pesa rafiki yangu, na nashukuru wakati ule ulinisaidia sana, nisiwe mwizi wa fadhila, ila sidhani kama kuna mtu yote atakaye kuamini mapema tu hivi una hela. Makubwa.
Jeni, basi naomba nisaidie walau pa kulala.
What?
Ya, walau nijivutevute hapa katikati nitafute hela nipange chumba changu. Unajua mama ameshaondoka hapa jijini, amerudi zake mkoani. Naomba unistiri.
Nikukaribishe humu ndani. Na mwanaume wangu nikamweke wapi? Wewe si unajua kabisa naishi na shemeji yako humu ndani. Hapo dada, samahani. Naona nimeshindwa kukusaidia kabisa. Tena yupo ndani anasubiri. Naomba unyanyuke uende. Sina msaada wowote kwako. Naomba toka. Naomba toka, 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 toka. Sina cha kusaidia Rose. Naomba uende. Naomba nenda, sina msaada wowote kwako.
China.
Hivi unanisikia au naimba ngonjera hapa? Naomba uende.